Tayari tumeshahitimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii leo mimi nimekusogezea listi ya warembo ambao walikuwa wakivaa mavazi ya stara mwezi mzima, lakini walikuwa na swaga kinoma noma. Yani hata kama atavaa abaya, ila kodi itakavyopangiliwa basi lazima utapenda. Hapo chini itakuja kwa Air Force fulani hivi ama ma New Balance I say. Yani hawa ni warembo ambao walikuwa ni fashion killers wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hata kama atavaa abaya, ila haitokuwa abaya tupu, yani haitokuwa plain, ni lazima kuna mbwembwe fulani hivi ambayo itaongezewa na itakuvutia sana. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uzidi kupata stories zaidi za Bongo. Okay, tuanze na namba moja ambayo hii inafunguliwa na Zari the Boss Lady. Of course Zari amejitahidi sana kuheshimu mwezi mtukufu kwa sababu tunafahamu bana Zari huwa ni mtu wa kujichetua sana, kuposti vitu vya hovyo, lakini katika mwezi mtukufu aliacha kabisa. Ila kwa upande wa mavazi Zari alikuwa anapendeza sana, hata asipovaa abaya basi anajitahidi kuvaa mavazi ambayo yanakuwa ni mavazi ya heshima kama ambavyo unaona katika baadhi ya picha zake hizi. So Zari of course alikuwa ni number one, au sio bana? Ukitembelea katika akaunti yake ya Instagram, I think pia unaweza ukajionea jinsi ambavyo alijitahidi bana kujistiri katika mwezi mtukufu, which is good. Namba mbili ni bibie Rushaina. Of course Rushaina ex-wife wa Haji Manara, huyu na pia ni mmoja kati ya warembo ambao actually alikuwa akituonyesha mwanamke wa Kiislamu anatakiwa avaaje kipindi cha mwezi mtukufu. I think Rushaina yeye anajihusisha na uuzaji wa haya mavazi, yani hizi abaya. So alikuwa akivaa mavazi tofauti tofauti na kila vazi ambayo analivaa linampendeza kwelikweli. Actually hapa Haji Manara alipata mke na baada ya kumpoteza amepoteza mahali kwelikweli. Ama wewe unaonaje? Kwa sababu kila vazi ambalo anavaa bibie basi linamtoa, na hii ni kutokana na urefu wake, uzuri wake na kila kitu chake. Okay, so huyo ndo Rushaina, yupo hapo namba 2. Yes, namba 3 ni Wema Sepetu Chimama. Of course Wema pia aliamua kuachana na kila aina ya vurugu za mitandao ya kijamii kipindi cha mwezi mtukufu, akawa mpole kabisa mpaka yeye mwenyewe akawa anajiogopa. Hello. So huyu ndo Wema Sepetu mwezi mtukufu Ramadhan, ambaye aliamua kuwa mtulivu kweli kweli, na katika mwezi mtukufu ndo kipindi ambacho aliweza kurudiana na Chibaba, si ndio bana? So mambo yalikuwa ni bam bam, mambo safi kabisa, japo baadhi ya watu walianza kuhoji ni kwa nini wamerudiana kipindi cha mwezi mtukufu alafu hawajaoana. Anyway, hatuwezi kujaji sana bana, tuachane na hayo. Hiyo ni namba 3, au sio? Namba 4 ni Hamisa Mobetto. Of course Hamisa Mobetto ni ngumu sana kumkosa kwenye listi za mastaa waliopendeza kwa sababu yeye kwake hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Yani Hamisa Mobetto kupendeza, hizo si shida zake. Kuna mwanangu anapenda kusema hivyo. So nami pia naungana naye bana, Hamisa kupendeza sio shida zake kabisa. Kama ambavyo unaona kila vazi ambalo anatupia huwa anapendeza sana, lakini kipindi cha mwezi mtukufu alijitahidi kuvaa mavazi ya stara, and of course mavazi yote ambayo alikuwa anavaa alikuwa yakimpendeza kwa asilimia zaidi ya 100. Ama unasemaje? Namba 5 ni Zuchu. Of course Zuchu naye pia kipindi cha mwezi mtukufu amejitahidi sana kutendea haki kwa kubehave na kuvaa mavazi ya stara. So Zuchu mwezi mzima mtukufu wa Ramadhan, kwanza kabisa alifuta posti zake zote katika official account yake. So ukiingia katika Instagram page yake, zile posti za nyuma zote za ovyo ovyo alikwisha kuzifutilia mbali, au sio? Ila posti ambazo aliziacha ni hizi tu za kawaida ambazo zinamuonesha akiwa katika mavazi ya stara, which is good, au sio? Lakini pia kwa upande wa kumpendeza mavazi hayo, of course Zuchu yamekuwa yakimpendeza sana pale ambapo anavaa mavazi ya stara kama ambavyo unamuona, japo si kwa asilimia zile, lakini naye yumo japokuwa avumi, au sio? Hiyo ni namba 5 bana. Namba 6 ni Amber Lulu. Actually wengi hatukutegemea kumwona Amber Lulu akibehave kama hivi ambavyo amebehave kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amejitahidi sana kujizuia kufanya ushenzi ushenzi wake. Kwa upande wa mavazi pia amejitahidi sana kuendana na mwezi mtukufu. So naye pia alikuwa akipendeza sana kwa mavazi ya stara ambayo alikuwa akiyavaa. Hebu tuambie, unatamani kumuona akiendelea kuwa katika muonekano huu huu wa mwezi mtukufu ama hapendezi arudi katika mavazi yake yale yale ambayo alikuwa akiyavaa? So huyu ndo Amber Lulu, swaga ni nyingi sana kipindi cha mwezi mtukufu. Aisee, noma kweli kweli. Mimi kama mimi nimependa, sijui wewe kwa upande wako unamuonaje? Namba 7 ni Zailisa. Actually Zailisa baby mama Haji Manara, huyu naye pia ni mmoja kati ya warembo ambaye amekuwa akipendeza sana kipindi cha mwezi mtukufu. Swaga zake ni noma kabisa, anaweka kodi kinoma noma, kama ambavyo unaona hapa katupia abaya, lakini pale chini keka New Balance, I swear, sneaker fulani hivi. So Zailisa naye pia huwezi kukosa kumtaja kwenye listi ya warembo ambao wamejistiri mwezi mtukufu, lakini pia alikuwa akipendeza sana kutokana na kupangilia kodi zake kisawasawa. So kwake pia swala la kupendeza Zailisa ni swala la kawaida kabisa. Anapenda sana kuvaa na anapenda akivaa apendeze. Lakini namba 8 ni huyu hapa mrembo wetu, okay, Yami. So Yami pia mmoja kati ya warembo ambaye amejitahidi sana kuheshimu mwezi mtukufu na amekuwa akipendeza sana, au sio? Japo si kivile lakini amejitahidi kwa kiasi chake, au sio bana? Yeah bana, hiyo ni namba 8. Na namba 9 ni Jennifer Kanumba. Actually naye pia ni mmoja kati ya warembo ambaye sidhani kama yeye ni Muislam, lakini still ameamua kushow respect kwa mwezi mtukufu. Kipindi chote cha mwezi mtukufu amekuwa akipost picha ambazo zinamuonesha akiwa amejistiri, mashallah, mtoto wa kike safi kabisa. Hiyo ni namba 9 bwana. And the last one, namba 10 kwenye listi hii ni Lulu Diva, ambaye naye pia sina hakika sana kama huyu ni Mkristo, lakini kwa hiki kitu alichokifanya tuseme kwamba amejitahidi, au sio? So yeye pia amekuwa si mtu wa kuposti akiwa kichwa wazi tena kipindi cha mwezi mtukufu. Mavazi yake yamekuwa ni ya heshima sana kama ambavyo unamuona hapo. So yeye pia anapaswa kupewa pongezi zake Lulu Diva, ama wewe unasemaje? Okay. Lakini pia nakupa hii hapa mama yetu pia bi mkubwa bana, Mama Dangote, naye pia actually mwezi mtukufu amekuwa akipendeza kinoma noma. So bi mkubwa kila mtu anampenda kwa sababu yeye anaga noma na mtu, hanaga shobo na mtu. Safi kabisa, bi mkubwa asiyekuwa na chawa hapa mjini. Kama kuna mtu ampendi basi ni makasiriko yake tu. So huyu hapa ndo mama yetu bana, Mama Dangote, ambaye naye pia mwezi mtukufu ameutendea haki sana, amekuwa akipendeza kinoma noma. Na hizi ni picha ambazo ameziposti muda mchache uliopita siku hii ya leo I think, lakini pia ni kati ya picha zilizopigwa mwezi mtukufu. Ila hii ni video ambayo alijirekodi kipindi cha mwezi mtukufu, alikuwa akijistiri kwa asilimia zote kabisa 100 kama ambavyo unamuona. So Mama Dangote anapaswa pia kupewa maua yake, ndo maana mimi nampa maua yake. Bei mkubwa huyu hapa Mama Dangote, mtu na nusu. Mimi namkubali sana, sijui wewe kama unamkubali, na kama unamkubali ni kwa asilimia ngapi? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, au sio guys? So hiyo ndo listi ya mastaa 10 wa kike ambao wameuheshimu mwezi mtukufu, lakini pia wamekuwa wakipendeza sana kipindi chote cha mwezi mtukufu pale ambapo wanavaa mavazi ya stara. Subscribe Bongo Info ili uzidi kupata taarifa zaidi za Bongo.